أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى في قرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban na tumeenda kugawanya mwezi huu ambao kwamba tunaita an-nisf min shahri Shaaban. Tumekuwa mwanzo wa mwezi huu na sahihi tumeenda kugawanya mwezi huu mtukufu wa Shaaban hadi sahihi imebaki nusu ya mwisho ambayo kwamba tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tu'tabaru lailatu nisfi Shaaban, usiku wa nusu ya usiku wa Shaaban, hiya layalin mubaraka, ni katika usiku ambao kwamba ni wenye baraka katika Uislamu. Na vile vile usiku huu umeenda kutiliwa mkazo ambao kwamba ni usiku wa mwanadamu wakati akiwa na amali zake zinapitia barabara kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinakuwa na uzito wa usiku kama ule wa al-lailatu min nisfi Shaaban. Na katika usiku huu au katika siku hii ya nisfu Shaaban kuna matukio kadha wa kadha katika history ya Kiislamu. Utaenda kuyapata matukio chungu mzima ambayo kwamba yameorodheshwa katika tarikh, ukienda kuzisoma mbali na ikhtilafu zake. Na katika moja ya tarikh au history imezungumza kuwa katika siku ya lailatu min siku ya nisfu Shaaban ni siku ambayo kwamba amezaliwa Al-Mahdi al-Muntadhar, Mahdi ambaye kwamba tunamtarajia, kiumbe ambao kwamba uko katika ghaibatu sughra kama wanavyoita, anatarajiwa kwa kazi ya kuweka uadilifu katika hii ardhi ambayo kwamba imeenda kuwa ni ardhi yenye dhulma, imekuwa ni ardhi ambayo kwamba imejaa kukosa uadilifu, imekuwa ni ardhi ambayo kwamba kuna mabaya chungu mzima. Siku atakapodhihiri itakuwa ni siku ambayo kwamba kila kitu kitakuwa katika uadilifu. Ndio utaona kuna hadithi kadha wa kadha ambazo kwamba zimekuja kutilia tashdid au mkazo katika vipi Al-Mahdi sayadhhir. Tukiangalia hadithi moja ya Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud anasema law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid, lau dunia kabla haijaisha ikabaki siku moja tu ya kufika kiyama, akimaanisha Abdullah anasema latawwala Allahu dhalika al-yawm, itakuwa ni yenye kurefushwa hiyo siku moja iliyobaki, hatta yab'athu fihi rajulan, mpaka tumilizwe mtu minni au min ahli baiti. Bwana Mtume akisema akitumilizwa mtu ambaye kwamba uko katika sisi au miongoni mwa watu wake, yuwati ismuhu ismi, jina lake litakuwa linafanana na jina langu, wasmu abi ismi, ismu abi, na jina la babake pia vile vile litakuwa linasimama au linafanana na jina la babangu. Yamla'u al-ardhi qistan wa adala, ataenda kumimina ardhi kuwa na haki na uadilifu katika ardhi, kama malaat dhulman wa jawra, kama vile ardhi tunavyoiona ina dhulma na vile vile inakosa uadilifu. Hiyo ni moja katika hadithi. Hadithi ya pili ambayo kwamba anazungumza Abi Sa'id al-Khudri, anasema an-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ubashirukum bil mahdi, anasema anawapatia bishara njema ya huyu Mahdi, yub'athu fi ummati ala ikhtilafi minan nas wazalazil, atatumiliza kwa watu wakati watu wako na ikhtilaf na vile vile watakuwa na mitetemeko ya ardhi. Fayamlau al-ardhi qistan wa adala, atakuwa ni mwenye kumimina ardhi ikiwa na uadilifu na haki. Kama malaat jawran wa dhulma, kama vile ardhi ambayo kwamba imejaa kukosa uadilifu pamoja na kukosa haki na kudhulumiana. Yurdha anhu sakinu samaa, mtu huyo ataridhiwa na watu wanaoishi mbinguni. Wasakinu al-ardhi, na vile vile watu wanaishi ardhini watamkubali. Yuqsimu al-malu sahahan, ataenda kugawanya mali kwa usawa ambao kwamba atakuja nao. Hizi ni baadhi ya shuhud ambazo kwamba ziko katika nyingi hadithi zilizozungumzwa katika vipi Al-Mahdi al-Muntadhar atakuja wakati wa kuweka uadilifu katika ardhi hii yetu tunaoiona. Ndio kaona kuna baadhi ya aya niliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillahi shuhada'u bilqist, jamani we kuweni ni watu ambao kwamba mnatenda haki na uadilifu ambao kwamba mtakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishuhudia. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu, na isiwe ni wenye kubeba chuki kwa watu, kuwaona watu wengine ikiwa nyinyi mnatenda uadilifu, yani msikose kufanya uadilifu, kuepuka chuki za watu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, hakika inawakaribia nyinyi kwa kucha Mungu. Ucha Mungu unapata kufanya uadilifu kwa mwanadamu katika maisha yake. Na kuna aya chungu mzima ambazo kwamba zimeelezea juu ya uadilifu kwa mwanadamu wakati akiwa katika mambo yake ya kilimwengu. Ndio mada yangu ya leo nikaita an-nisfu Shaaban wal-intidhar anil farsh, nusu ya Shaban wakati tukiwa ni wenye kusubiri faraja ambayo kwamba itakuja ya uadilifu ambao kwamba utawekwa siku hiyo. Ndugu zanguni Waislamu, mwanadamu katika maisha yake anastahili aanze kujihisabu nafsi yake kabla haijahesabiwa kwa yale matendo unayoyatenda, kwa yale mazuri unayoyafanya na mabaya unayoyafanya. Ujue itakuja kuna siku yatadhihirika, yatakuwa wazi kwa yule yoyote ambaye kwamba yeye ilikuwa anafanya ni siri, kwa yale mazuri ilikuwa anayoyafanya yatadhihirika siku hiyo, na kwa yule ambaye kwamba anayafanya yale mabaya kwa siri pia yatadhihirika siku hiyo. Yani kila kitu kitakuwa, bali insanu ala nafsihi basira, yani mwanadamu ni lazima sahihi ajikalkulate maisha yake yote ambayo kwamba anatembea. Ndio utaona utapata kuna watu wanakuwa kama maji ya bahari, mara huwa iman imewazidi, mara imani inapungua kwa haraka. Ni kwa sababu ya vitu viwili: al-iman yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siya. Imani inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile inapungua wakati ukiingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa imani inacheza namna hiyo. Ndio utapata kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa misimu, na kuna watu ambao kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa misimu. Hizi ndio imani zinacheza. Na lau mwanadamu ingelikuwa anajua vizuri namna ya kucheza na imani yake, basi ingelikuwa huyu mwanadamu anaishi na imani ya kumtii Mwenyezi Mungu hadi katika maisha yake yote.
Lakini ni kwa nini imani yetu inazidi mara inapungua? Ni kwa sababu hatujakuwa tayari kufuata yale maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na vile vile kuwa mbali kwa yale makatazo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Na ukielewa, ukiwa huyu mwanadamu maumbile yake yote yeye ni mkosa. Kullu ibnu adam khataya, mwanadamu yote maumbile yake ni mkosaji, hakuna mkamilifu kiumbe. Lakini namna unavyokosa unajirudia katika kujihesabu nafsi yako, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ni mwanadamu mpaka ajiangalie kwa hapa kweli nimekosa, hapa ni lazima nipate kurekebisha. Lakini ikiwa huyu mwanadamu anajisahau kulingana na matendo ambayo kwamba yeye anayafanya, inakuwa balaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ile siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kikisimama akisema wanadha almawazinu alqist liyawm alqiyama, wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa yeye anaweka wazi kila kitu kwa haki na uadilifu siku ya Kiyama, fala tudhlimu nafsun shay'a, nafsi yoyote ambayo kwamba unaoitenda haitodhulumiwa, haitokuwa tayari kudhulumika, kwa sababu hiyo nafsi imeenda kujifanyia mambo yake kwa yeye binafsi bila kushauriwa na mtu yoyote. Nafsi imeenda kuingizwa kwa vitu ambavyo kwamba imeenda kujilelea nafsi ile. Sasa siku ya Kiyama nafsi inaenda kupatiwa haki iliyoichuma kwa nafsi yake. Sasa mwanadamu ni lazima apime katika masiri ya maisha yake yote, kwa yale matendo mazuri ayaweke kwa upande wa kulia, na yale matendo yaliyo mabaya vile vile ayaweke kwa upande wa kushoto. Aanze kupima na kuyapunguza, kwa yale mabaya kutanguliza mazuri, na kwa yale mazuri kuongezea mazuri zaidi. Waila wallahi kutakuwa na hasara ambayo kwamba mwanadamu yoyote siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kujilaumu nafsi yake. Na hii siku ni ile siku yauma yaudhu dhalim ala yadayhi, dhalim atakuwa ni mwenye kujiuma kidolewe, atakuwa na majuto huyu dhalim. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, wakati ni siku ambayo kwamba mwanadamu akimkimbia babake na mamake, atamkimbia rafiki yake na sahibu yake, ile siku ambayo kwamba unaelekea katika uwanja wa mahshara. Yauma yaudhu dhalim, wakati ukimkimbia babako na mamako na ndio walokuzaa, ukimkimbia rafiki yako ambaye kwamba ulikuwa naye kwa sababu alikuwa ni mbaya kwako na sahibu yako, kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kila hii siku hiyo mwanadamu atakuwa busy katika maisha yake, mwanadamu atakuwa yeye anaangalia nafsi yake, madha taksibu ghada, imeenda kuchuma mazuri yapi, mabaya yapi yamefanyika kwa hiyo siku. Na hii siku hii ndio siku ambayo kwamba huyu dhalim ataenda kujiuma kidole chake. Siku hii ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutoa vitabu ambavyo kwamba vitabu hivi vimeenda kuorodhesha kwa huyu mwanadamu kwa yale mabaya ambayo kwamba kwa akiyafanya dogo kubwa, refu pana, ataenda kuliona kwa macho yake. Na vile vile kwenye kitabu kile kile kutaenda kuorodheshwa mazuri ambayo kwamba ilikuwa akiyafanya. Sasa kutakuwa na makundi mawili ya watu. Kuna baadhi ya watu watapokea kitabu hiki kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwao. Na kuna na watu ambao kwamba wataenda kuchukua kitabu hiki kwa mkono wa kushoto, watapewa. Wale ambao kwamba wanapewa kitabu cha kulia, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, watakuwa hawa watu waliopewa kitabu cha kwa mkono wa kulia Itakuwa wanajigamba na kusema hiki ndio kitabu changu, kwa sababu amejua amechuma mambo yapi. Inni dhanantu anni mula, inni dhanantu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpatia kitabu kile, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabia inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Huyu mwanadamu atakuwa katika maisha mazuri, maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaridhia. Alafu mwisho Mwenyezi Mungu anasema kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya, kuleni na munywe, haya ni kwa yale yote mlioyatanguliza kwa siku zilizopita. Sasa huyu mwanadamu ameenda kufanya mazuri katika siku ambazo kwamba tunaishi nazo, kwa yale ambayo kwamba ni mazuri aliyoyatenda, anaenda kupewa kitabu kile na mwisho anapatiwa bishara njema na congratulation kwa aliyoyafanya. Lakini wanaudhu billah, mwenye kupewa kitabu cha mkono wa kushoto anasemaje? Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Huyu atakuwa ni yule yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, huyu itakuwa ni majuto. Kwa sababu kwa nini atasema ya Rab, bora ungelinipa kitabu hiki? Kwa nini ya Rabbi umenifanyia mambo haya? Kwa sababu anaenda kuyaona yale maovu ilikuwa yeye akiyafanya kwa mkono wake, kwa yale maovu ilikuwa akiyafanya kwa miguu yake, kwa yale maovu alikuwa akiyafanya kwa macho yake. Huyu mwanadamu leo anaenda kupata ushahidi wa alichokichuma. Kisha mwisho anaamrishwa malaika na kuambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni na mumfunge minyororo kuanzia utosini mwake mpaka kwenye chini ya nyayo za miguu. Thumma aljahima salluhu, kisha mumtumbukize ndani ya moto wa jahannam. Huyu ni kwa yule ambaye kwamba ameenda kutuma yale maovu kujiendeleza nayo, yale kuwa na siri ambao kwamba vile vile yako kidhahiri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo yaamuru au ujubu iqamati alqist baina an-nas laqad arsalna rusulana bilbayinat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema hapa ndipo ambapo kwamba nimeenda kuwatumiliza mitume katika hoja zilizo wazi, bilbayinat, kila kitu kiko wazi. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na vile vile nikaenda kuwapatia au kuwateremshieni ndani yao mitume vitabu ambavyo kwamba ni filosofi ya mwanadamu kutembea katika maisha yake, wal mizan, na vipi mwanadamu anastahili ajipime katika mizani hiyo, katika ile hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwenyezi Mungu ametuletea mizani kabla ya mizani yake. Liyaquma an-nasa bilqist, madhumuni ya kuletewa mitume, madhumuni ya kuletewa dalili zilizo wazi, madhumuni ya kuletewa vitabu, madhumuni ya kuletewa mizan ni kwa sababu liyaquma an-nasa bilqist, watu wawe na haki na uadilifu katika kupima mizani. Hasil, tuko katika jamii ambayo kwamba tunaishi, kuna mambo ambayo kwamba huwa yanajitokeza, mambo yale ni mazuri tukajivunia kama sisi, na vile vile kuna mambo ambayo kwamba yanajitokezea kwa ni mabaya kwa mtu yule mmoja mbaya, akafanya mwavuli mzima wa shimo wa Uislamu ikawa ni mbaya, kwa sababu yule mtu ametoka katika jamii yetu. Kama vile ambavyo kwamba wakati wa nyuma tulifanya bidii kwa wanafunzi wetu waliofanya bidii na kutoka, imetuonesha kuwa sisi furaha na congratulation kote sote Waislamu kwa mtu mmoja, na kinyume chake kikitokea kitu kibaya kwa mtu mmoja au baadhi ya watu, huwa imeenda kukusanya shimo mzima, inaonekana iko kwa ubaya kwa mtu mmoja tu. Ndio sasa huyu mtu anakuwa ni mfitinishaji kwa watu wengine. Ikiwa yule ilikuwa anapendwa kwa mtu fulani, ameenda kuvunja upendo wake kwa mtu fulani.
Ikiwa yule mtu amewekewa katika priority fulani kwa mambo fulani, ameenda kuvunja daraja lile, hayo yote ni masaibu kwa huyu mwanadamu, yeye ndio amesababisha. Mbali ya kuwa kwa lile baya alilotenda moja dhambi yake, basi linaenda kukusanya madhambi mengine yoyote, kwa sababu anaenda kuvunja wasila, anaenda kuvunja njia, anaenda kuvunja daraja kwa wale wengine ambao kwamba wakifaidika katika njia zingine kwa sababu yeye. Sasa ndio utaona mara nyingine unafanya dhambi lakini lina athari, lina reflect lile dhambi kwa watu wengine. Baada wewe umepita ukaanguka kwenye tope na pikipiki lile, pikipiki lile likatoa cheche za tope kwa watu wengine, ikawachafua nguo zao. Mbali ya kwa wewe umeumia kwenye pikipiki ile, lakini umeenda kuchafua nguo zilizo mzuri kwa waliokuzunguka. So umefanya vitu vibaya mara mbili. Lau ungelipita kwa taadhima na heshima katika ile njia, wale watu wangalikupatia wewe hongera na kukuangalia katika jicho la huruma, kwa sababu ni mtu au ni kijana uliyepita kwa heshima. Sasa watakuwa ni wenye kukuhurumia ikiwa wao ni wakubwa zako, na watakuwa ni wenye kukuheshimu ikiwa wao ni wadogo zako. Sasa vile vile kwa dhambi unalolitenda hapa, ikiwa hilo dhambi umelifanya wewe privately, hujulikani na mtu, ujue athari zake zina reflect kwa watu wengine, kuanzia walimu wa Kiislamu, kuanzia wanafunzi wa Kiislamu, kuanzia bodi ya Kiislamu. Yaani imeenda kuringiza kwa dhambi lako moja, inaenda kufanya uadui wa watu wote. Kwa hivyo usione dhambi moja peke yake, tizama lile dhambi limeenda kuweka athari gani kwa wengine. Hapa ndio unaweza kufanya kuwa dhambi lako moja limekuwa ni dhambi 100. Kama vile ambavyo kwamba ukifanya zuri kwa mmoja unabadilisha umma mzima. Sasa mwanadamu ni lazima awe tayari kujiangalia nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kufungua hii pazia iliyofungwa, ataenda kuiweka wazi uadilifu na haki kiisimame. Kwa wewe mmoja ambaye kwamba unafanya uovu kwa watu na kuathiri na kuvunja madaraja ya wengine, hizi ni dhambi kubwa ambazo kwamba huyu mwanadamu anakuwa nazo. Mwisho huwa mwanadamu anapata athari mbaya vile vile katika kufanikiwa kwake. Ikiwa kufanikiwa kwake huyu mwanadamu ni 100% imeshuka kwa dhambi alilofanya, na vile vile imeshuka kwa athari alizozitanguliza mbele ya wengine. Kwa hivyo inashuka ile daraja ambayo kwamba wewe target yako uliyoweka katika kufaulu kwako, kwa sababu umeenda kuweka doti jeusi katika kanzu nyeupe. Kanzu ikiwa nyeupe alafu ukaweka kidoti keusi, mbali ya weupe wa kanzu ule wingi, macho ya watu wote itaenda katika kile kidoti keusi. Lakini ukiweka ile kanzu nyeupe, yenyewe ni nyeupe, kwa nini hatuangalii uzuri wa ile kanzu iliyokuwa nyingi? Tumeenda kuangalia dosari moja, ni kwa kile kidoti keusi namna kinavyokuwa kinaenda kuweka athari. Ukishtuka, tahawalat hadhihi alqamis min alabyad ila alaswad, imeenda kubadilisha ile kanzu kutoka kwa weupe kuingia kwa nini? Kwa weusi. Kama vile ambavyo kwamba huyu mwanadamu akiwa tayari kuzima ile kidoti keusi, inaenda kuingia weupe mzima na kuficha kidoti kile na kubaki na moyo safi na matendo mazuri kwa watu na kuiangalia. Ndugu zanguni Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban na tuko katika nusu ya mwisho ambayo kwamba tunatarajia kusafisha hizi nafsi zetu ambazo kwamba zimeenda kubeba hikdi, hasad, mabaya, mazuri madogo ambayo kwamba tuliyotenda sasa yamefutika kwa mabaya yetu. Tujaribu vile vile kujitambua na kujiangalia nafsi zetu na kujihisabu na kupiga calculation kwa matendo tunayoyafanya ili tupate kuwa na saada fi dunya wal akhirah. Nas'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.